Tamani sana siku ya leo nafsi yako iwe huru in the mighty name of Jesus. Tunapoenda kufanya maombi haya, msihi Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, I don't know myself. Nimefanya vitu vingi, nimepita njia nyingi, hata sijui nilipita njia gani. Nimesoma vitabu vingi, kumbe vitabu vingine vilikuwa vinaniingiza kwenye magano sikujua. Mwambie nimekanyaga madhabahu nyingi na hata nimeingia kwenye magano sikujua. Wakati mwingi nilidhani nakutafuta wewe, kumbe nilikuwa nimeingia kwenye magano ya ajabu ajabu. Mwambie Bwana Yesu, niliingia kwenye covenant na mtu hata akawa ni mchumba wangu, lakini sikuwahi kuolewa naye, lakini niliingia kwenye covenant kwa sababu nimewahi kumtamkia kwamba wewe ni mume wangu na siwezi kuwa na mume mwingine zaidi yake. Baada ya kuachana kwa sababu hamkuoana hata ndoa halali, baada ya kuachana kwa sababu baada ya kuachana kumbe ile nafsi yako bado yule mtu ni, kwa sababu ya matamshi uliyotamka, yule mtu bado ni mwenzako, hawezi kukuacha, huwezi kupata mtu mwingine mpya mwingine kwa sababu kuna mtu tayari kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kufanya haya maombi, msihi sana Roho Mtakatifu akutoe kwenye kila namna za maagano ambayo tumeingia, tumekuwa initiated. Haleluya. Nafsi yako lazima imwibidi Bwana, roho yako, kinywa chako, macho yako, fahamu, fikra zako lazima zimwelekee Yesu Kristo peke yake. Haleluya, haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, sikia, sikia nikwambie, kuna wengine huko nyuma kabla ya kuokoka wamewahi kutembea kwenye viringe mbalimbali, wamewahi kutembea kwenye viringe vya kiganga, viringe mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ukaokoka, unampenda Yesu, lakini ushawahi kuingia kwenye viringe vya kiganga vinavyofanyika kule, mimi na wewe hatuvijui, lakini yamkini uliingia kwenye viringe vya kiganga, ulifanya vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nafsi zetu tuliziuza kwenye viringe bila kujua, na baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu tukadhani tu automatically, kumbe kuna vitu ambavyo haviendelei sasa kwenye maisha yetu kwa sababu ya namna ambavyo tulienda kwenye viringe vya kiganga, tukaacha damu zetu kule, tukaingiza kwenye magano mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameingia kwenye urafiki wakaahidi kwa mwanamke huyu na huyu, mwanaume huyu na huyu, lakini hawakuwahi kutembea kwenye yale maagano. Alikuja akawa mke mwingine akafanya vitu vingine. Kuna watu wameingia kwenye maagano ya kibiashara hawakujua kwamba anaingia na mtu ambaye anategemea nguvu za giza, ukajikuta umeingia, umekuwa initiated bila kujua. Kuna namna ambavyo labda tulikula vyakula maeneo mbalimbali, vyakula tunavyonunua kwenye makantini, tunanunua vyakula mbalimbali. Vile vyakula yule mfanya biashara au yule anayeendesha mgahawa ana maagano mbalimbali ya giza. Kwa kula chakula hatuviombei vyakula, tunapewa vitu vyakula tunapokea, tunapewa zawadi tunapokea. Tumeingia kwenye maagano, tumeziuza nafsi zetu bila wenyewe kujua. Hebu maombi haya yanapoendelea, hebu tafakari maisha yako, maana achilia damu sana Yesu katika maisha yako, popote nafsi yako ilipokamatwa, popote nafsi yako ilipokamatwa na nguvu yote ya kichawi ya kiganga, popote nafsi yako, anza kuomba saa hii, anza kuomba saa hii, anza kuomba saa hii, popote nafsi yangu ilipokamatwa, in the mighty name of Jesus Christ, achilia damu ya Yesu sana kwenye nafsi yako. Mwambie Bwana Yesu, komboa nafsi yangu, komboa nafsi yangu kwa damu yako, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu wanakaa kwenye nyumba za kupanga, lakini kumbe zile nyumba zina mazindiko ya kila namna. Kila anaingia mahali pale hakuna kinachofanyika tena kwenye maisha yake. Wale walikuwa ni wateja wake mwenye nyumba. Hebu achilia damu ya Yesu sana. Bwana Yesu, nakomboa nafsi yetu kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus. Kila nafsi ya kila mtu mahali hapa, rikabosaika pariasika rabosa pariasida rabosaika, natembeza damu ya Yesu kwa kila nafsi ya kila mtu mahali hapa, in the mighty name of Jesus. Natembeza damu ya Yesu Kristo, natembeza damu ya Yesu Kristo, natembeza damu ya Yesu Kristo in the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Kuna vitu vidogo vilitumika kuikamata nafsi yako. Kuna vitu vidogo vilitumika kuikamata nafsi yako. Kuna vitu vidogo ulivyoona vidogo kwa macho, lakini vilitumika kukamata nafsi yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Popote nafsi yako ilipouzwa kwa kujua au kwa kutokujua, I deliver your soul by the blood of Jesus Christ. I deliver your soul. I deliver your soul. I deliver your soul. I deliver your soul in the mighty name of Jesus. Nakomboa nafsi yako in the mighty name of Jesus. I touch each and every soul by the blood of Jesus Christ in the mighty name of Jesus. Naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu kwenye kila nafsi, kwa kila nafsi, naachilia damu kwa kila nafsi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi. In the mighty name of Jesus Christ. I deliver your soul by the blood of Jesus. I deliver your soul. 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 Alitununua kwa damu yake. Alitununua kwa damu yake. Alitununua kwa damu yake. Alitununua kwa damu yake. Omba, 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 omba. Tembeza damu ya Yesu Kristo kwenye kila nyanja ya maisha yako. Natembeza damu ya Yesu Kristo. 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 Natembeza damu ya Yesu. Rikaraboseka, urikapaseka rabasepa, uriasida rabasepa, uriasika, urikapaseka rabaseka, uriasida raboseka, poriasika, rikarabosepa, uriasika. Katika kila eneo ambalo ulikuwa initiated, ambalo ulikuwa initiated, aidha ulijua ama ukujua, natembeza damu ya Yesu, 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 naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu. In the mighty name of Jesus. Rikabaseporasi, rikabaseporasika, rikabaseporasika. Kila nafsi iliyofungwa, kila nafsi iliyochukuliwa, kila nafsi iliyoingia kwenye magano ya kipepo, naifungua kwa damu ya Yesu, naifungua kwa damu ya Yesu, naifungua kwa damu ya Yesu. Kuna wengine nafsi zao zilipochukuliwa hata kuweza kuwa wanafunzi wa vizuri darasani. Nafungua na nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako kutoka kwenye kila magano ya kipepo, aidha ulifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Naikomboa nafsi yako in the mighty name of Jesus. Alisulubishwa kwa makosa yetu, alisulubiwa kwa makosa yetu, alisulubishwa kwa makosa yetu, alisulubiwa kwa makosa yetu. In the mighty name of Jesus. Naifungua nafsi yako, naikomboa nafsi yako kokote ilikouzwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunalipa damu ya Yesu Kristo, tunalipa damu ya Yesu Kristo, tunalipa damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus. Naachilia damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi. Nakomboa nafsi yako kwa damu, nakomboa nafsi yako kwa damu, nakomboa nafsi yako kwa damu in the mighty name of Jesus Christ. Damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, omba sana, omba sana, omba sana, omba sana. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu kwenye kila nyanja ya maisha yako. Sema, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aidha kwa njia ya sadaka, aidha kwa ndio maagano mbalimbali. Nakomboa nafsi yangu, nakomboa, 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 nakomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatembea. Damu ya Yesu inatembea. Damu ya Yesu inatembea. Damu ya Yesu inatembea. I deliver each and every soul. Nakomboa kila nafsi, nakomboa kila nafsi, nakomboa kila nafsi iliyoingia kwenye magano ya kipepo, magano ya giza. Nakomboa kila nafsi in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Watu hawa sio wa kwako, watu hawa sio wa kwako. They belong to Jesus. They belong to Jesus. They belong to Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila giza la kila namna kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, kila giza la kila namna nalitoesha kwa damu ya Yesu, nalitoesha kwa damu ya Yesu, nalitoesha kwa damu ya Yesu. Kila giza la kila namna nalitoesha kwa damu ya Yesu. Out! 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 The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kama nafsi yako inatumika kwenye madhabahu za kipepo, kwenye madhabahu za kipepo, kwenye madhabahu za kipepo, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu. Kama nafsi yako inatumika kwa wafanyabiashara, naituma damu ya Yesu, nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. You must be free today. Lazima kuwa huru siku ya leo. Lazima kuwa huru siku ya leo. Kila nguvu iliyoshikilia nafsi yako kutoka viringe mbalimbali, naituma damu ya Yesu Kristo. Jehovah word is might to save. Jehovah word is might to save. Nafsi yako inapokombolewa, inapofunguliwa, biashara zako zinafunguka in the mighty name of Jesus. Blood of Jesus Christ. Watu wanatoka kwenye giza, kwenye viringe, watu wanatoka kwenye vibuyu, kwenye chupa, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka in the mighty name of Jesus. Tunatembeza damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Achilia damu sana kwa mke wako, kwa watoto, kwa mume wako. Kuna wakina mama wanalalamika, kumbe wakina baba waliingia kwenye magano wakajikutwa wanachukuliwa tu kama mbuzi, hawajielewi wanalolifanya. Achilia damu, achilia damu. Haya ni maelekezo ya kinabii. Haya ni maelekezo ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Haya ni maelekezo, you must be free today. Free today. Lazima tuwe huru. Lazima tuwe huru. Lazima tuwe huru. Lazima tuwe huru. Alikufa msalabani kuja kutuweka huru. Alikufa msalabani kuja kutuweka huru. Alikufa msalabani kuja kutuweka huru mbali na vifungo vya dhambi. Hatustahili kuishi maisha ya namna hii. Tunastahili kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha. Rikaboseika ridarabaseporasika uriapaseikarabasepa. Oh, achilia damu Yesu. Endelea kuachilia damu, endelea kuachilia damu. Toka kwa vifungo vya kila namna. Mwambie Bwana Yesu, kama kuna maagano ama kuniuza na niliuza nafsi yangu kwa kutokujua, na achilia damu ya Yesu na komboa nafsi yangu popote nilipoiuza kwa damu ya Yesu. Na komboa nafsi ya watoto wangu, nafsi za mke wangu, za waume zetu. Akomboa nafsi kwa damu ya Yesu, na komboa nafsi. Achilia damu Yesu, achilia damu Yesu. Omba sana. Kuna watu wanafanya kazi, wanapokea mishahara, lakini hawajui mishahara inapotelea wapi. Hawafanyi chochote kile. Kuna watu wanafanya biashara, fedha zinapotea, hawajui zinapoteaje. Siku ya ukombozi ni leo. Siku ya ukombozi ni sasa. Siku ya ukombozi ni sasa. Siku ya ukombozi ni sasa. Birika limetibuka, ingia. Birika limetibuka, ingia. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achilia damu ya Yesu sana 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 kwenye kila kitu chako. Ikomboe nafsi yako, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako. Alitununua kwa damu yake. Hakuna damu inayozidi damu ya Yesu Kristo. Si damu ya kuku wala damu ya kondoo wala damu ya ng'ombe. Damu ya Yesu Kristo ni ukombozi tosha, ukombozi tosha. Okoa nafsi yako, komboa nafsi yako na komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni lazima nafsi zetu zimuibidi Bwana peke yake. Lazima nafsi zetu zitembee kwenye mapenzi ya Mungu. Ni lazima nafsi zetu zimuibidi Bwana peke yake. Achilia damu sana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Lazima utoke kwenye gereza. Lazima utoke kwenye gereza. Lazima utoke kwenye gereza. Lazima utoke kwenye gereza. Toka kwenye gereza. Toka kwenye gereza. Toka kwenye gereza. Nafsi nyingine ziko mashambani zinalima. Nafsi nyingine ziko viwandani zinafanya kazi. Nafsi zingine zipo nchi za nje. Nafsi nyingine zipo kwa wanasiasa. Nafsi zingine, nafsi zimeuzwa. Nafsi zimeuzwa. Nafsi zimeuzwa. Nafsi zimeuzwa. Komboa kwa damu ya Yesu. Komboa nafsi. Komboa nafsi. Komboa kwa damu. Komboa kwa damu. Komboa kwa damu. Komboa kwa damu. Lazima urudishe siku ya leo. Lazima urudishe, maana hawa ni watoto wa Mungu. Hawa ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. We belong to Jesus. We belong to Jesus. We belong to Jesus. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Wengine waliuza nafsi zao kwa wanaume, wengine wakauza nafsi zao kwa wanawake. Pray, pray, pray. In the mighty name of Jesus. Nagusa kila nafsi, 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 nakomboa kila nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika pasaika, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Deliver us, my people. Deliver your people, Father. Tukomboe kwa damu yako ya thamani. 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 Uliangikwa msalabani kwa ajili yetu, ukamwaga damu yako kwa ajili yetu, ukapata mateso kwa ajili yetu. Ulikuja kutununua, ulikuja kutununua, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila rangi. Ukamnunulia Mungu watoto kwa wazee, vijana kwa watoto, vijana kwa wanawake, ukamnunulia Bwana. Ulitununua kwa damu yako, ulitununua kwa damu yako, ulitununua kwa damu yako. Anapita kwa kila mtu. Fungua tu moyo wako, anapita kwa kila mtu. Fungua tu moyo wako. He's ministering to you now. He's ministering to you now. Anapita kwa kila mtu. Fungua tu moyo wako. Anapita kwa kila mtu. Fungua tu moyo wako. Anakukomboa, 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 anakukomboa. Ni gereza gani ulikofungwa? Ni gereza gani ulikofungwa? Hawezi kuacha kufika. Mbona alifika kwa Petro aliyekuwa amefungwa chumba cha ndani sana? Alifika kwa Petro, alifika kwa Petro. Kama aliingia kwa Petro, hawezi kushindwa kuingia na kukomboa nafsi yako. Lazima uwe huru siku ya leo. Rikabaze. You are the King of Kings. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme wa amani. Wewe ni mfalme wa amani. Ulimnunulia Mungu sisi. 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 Wake kwa waume. Rikabazepo. Yasidarabosekapa. Ritarabazepo rasika. Hautabaki kwenye kifungo kamwe. Hautabaki kwenye kifungo kamwe. Hautabaki kwenye kifungo kamwe. Hautabaki kwenye kifungo kamwe. Tumechoka kutumika, tumechoka kutumika na giza, tumechoka kutumika na giza. Sisi sio misukule, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi sio misukule, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi sio misukule, sisi sio waliokufa, sisi sio waliokufa, sisi ni walio hai, kwa sababu aliyefufuka anakaa ndani yetu. Nasi tulifufuka alipokuwa anafufuka, nasi tulifufuka pamoja naye. Grace, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, naachilia damu Yesu. Naachikomboa nafsi yangu. Nakomboa nafsi yangu. Ni kweli nilitamka yale maneno. Ni kweli nikamwambia siwezi kuachana na wewe hata milele. Lakini baadaye niliachana naye. Naikomboa nafsi yangu. Nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu. Yale maneno ambayo nimetamka wakati naingia lile agano, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana Yesu, na kuna maagano mengine Niliingia bila kutambua, naingia kwenye maagano, nikasaini mikataba ya kuzimu, sikujua kwamba nasaini mikataba ya kuzimu. Najitoa kwa damu ya Yesu, nafuta signature zangu kwa damu ya Yesu. Futa hizo signature, futa signature, futa signature. Mwambie Bwana Yesu, nimetambua siku ya leo, ninatoka, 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 ninatoka. Sikuachii mpaka uwe huru, sikuachii mpaka uwe huru, sikuachii mpaka uwe huru, sikuachii mpaka uwe huru. Tembeza damu ya Yesu sana. Achilia damu ya Yesu kwenye ufahamu, kwenye kila kitu chako. Yamkini kuna wakati ulitembelea viringe vya kiganga, wakachanja na chale, wakachukua damu yako. Achilia damu ya Yesu na uko. Nafuta kwa damu ya Yesu, nakomboa nafsi yangu. Komboa nafsi, komboa nafsi. Na kama kuna mama huko hapa hauwezi kujua mume wako ameingia maagano kiasi gani, amekuwa initiated na vitu gani, kwa sababu wewe na yeye ni kitu kimoja. Unapojitoa kwenye maagano, unaitoa familia, unaitoa ndoa kwenye maagano. Any kind of evil initiation in the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus. Endelea kuomba usichoke. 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 In the mighty name of Jesus, I deliver your soul. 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 I deliver your soul from any kind of evil initiation by the blood of Jesus. I deliver your soul. I deliver your soul by the blood of Jesus. I deliver your soul. I deliver your soul by the blood of Jesus. I deliver your heart by the blood of Jesus. I deliver your heart by the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, I deliver your soul. Nakomboa nafsi yako, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa moyo wako, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu. We glorify your name, Father. We glorify your name, Father. Tunalitukuza jina lako. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu unafungua watoto wako. Unatufungua siku ya leo. Unatufungua siku ya leo. Unatufungua siku ya leo. Unatufungua kutoka utumwani. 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 Tuweze kukuabudu Bwana. Bwana, watoto wako Israeli uliwatoa utumwani. Unatufungua kutoka utumwani. Unatufungua kwa damu yako. Unatukomboa kwa damu yako. Unatukomboa kwa damu yako. Unakomboa kwa damu yako. Unatukomboa kwa damu yako. Unatukomboa kwa damu yako. Unatukomboa kwa damu yako. Kila kitu chako kinafunguliwa. Unapoikomboa nafsi yako, mikono yako inafunguliwa. Nikisema mikono namaanisha nyanja zako zote za baraka. Nyanja zako zote za baraka. Kila kitu kinafunguliwa. Njia zako zote za baraka. Unapofunguliwa nafsi yako inapokombolewa, kila kitu kinakombolewa. Ufahamu unakombolewa, uwezo unakombolewa. Achilia damu, achilia damu, achilia damu na achilia damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ukombozi, asante kwa ukombozi, asante kwa ukombozi, asante kwa kutukomboa, asante kwa kutukomboa, asante kwa kutukomboa. Kila kazi ya adui imevunjwa, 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 kila kazi ya adui inavunjika, kila kazi ya adui kwenye maisha yako inavunjika. In the mighty name of Jesus. Kila kazi ya adui inavunjika, kila kazi ya adui inavunjika. Ndio maana mwana wa Adamu amefunuliwa kwa sababu hiyo. Kila kazi ya adui inavunjika. Ndio maana mwanadamu alifunuliwa kwa sababu hiyo. Ndio maana mwanadamu alifunuliwa kuzivunja kazi zote za adui kwenye maisha yako, kuzivunja kazi zote za adui. Ni mwisho wa kutumika, ni mwisho wa kutumika kwenye madhabahu za kipepo, ni mwisho wa kutumika, ni mwisho wa kutumika, ni mwisho wa kutumika in the mighty name of Jesus. Ni mwisho wa kutumia akili yako, ni mwisho wa kutumia akili yako in the mighty name of Jesus. Ni mwisho wa adui kutumia akili yako na ufahamu wako in the mighty name of Jesus. Anapita kwenye kila nafsi, hata kama umuoni kwa macho ya damu na nyama, anapita kwenye kila nafsi, anapita, anatembea, anafungua kila kitu kwenye maisha yako, anafungua, anafungua kila kitu, anafungua kila kitu, anafungua kila kitu, anafungua kila kamba, anafungua kila kitu, anapita, anafungua kwa damu yake ya thamani, anapita, anafungua, anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka Weka huru in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You're the King of Kings. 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 Mamlaka yako ni ya kudumu. Thank you, Jesus. You're the King of Kings. Thank you, Jesus. You're the King of Kings. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah Word. You're the King of Kings. The King of Kings. You are the King of Kings. You are mighty to save. Thank you, Jehovah Word. You are mighty to save. Thank you, Jehovah Word. You are mighty to save. Thank you, Jehovah Word. Ni mwisho wa kutumika kama msukule. Leo ni mwisho. Sasa ni mwisho wa kutumika kama msukule. Sasa ni mwisho wa kutumika kwenye biashara za kipepo. Sasa ni mwisho wa kutumika. Rikabos aikaporesi. I decree and declare ni mwisho wa kutumika in the mighty name of Jesus. Anaiponya na kuikomboa nafsi yako sasa. Anaiponya na kuikomboa nafsi yako sasa. Anaiponya na kuikomboa nafsi yako sasa. He is here. He is here. Yuko hapa, anaikomboa nafsi yako, anatengeneza na kuifanya upya nafsi yako in the mighty name of Jesus. Anaipa nafsi yako uzima. Anaipa nafsi yako uzima. Anaipa nafsi yako uzima. Anaipa nafsi yako uzima tena, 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 uzima tena. Nenda ukazalisha in the mighty name of Jesus. Nenda ukafanye mambo makuu. Nenda ukafanye mambo makuu. Ameitengeneza nafsi yako, ameikomboa nafsi yako, amefanya nafsi yako kuwa upya. Rikabosa ikapa rindarabasa poresi uriapasa ikarabosa pa oriasindarabosa ika. He's a mighty God. He's a lovely Father. He's a deliverer. Nenda ukazae, nenda ukazalishe. Rikabosa ika oriasindarabosa pa. Nenda na ukafanikiwe katika njia zako zote. Nenda na ukafanikiwe katika njia zako zote. I decree and declare, go and succeed in the mighty name of Jesus. Nenda ukazalishe in the mighty name of Jesus. Nenda ukazalishe in the mighty name of Jesus. Hutazalisha tena mapoza, hutazalisha tena mapoza, hutazalisha tena mapoza in the mighty name of Jesus. I have nothing in my hands. Sina chochote kwenye mkono wangu, lakini nina jina la Yesu Kristo. Go and succeed in the mighty name of Jesus. Ninapokuwa natamka, mbingu inatamka. I declare, mbingu inatangaza, mbingu inatamka, mbingu inatangaza. Ninapotamka ni mbingu inatamka. Go and succeed in the mighty name of Jesus. Wakamwambia, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyuka, nyanyuka ulipo in the mighty name of Jesus. Go and succeed in the mighty name of Jesus. Kila kilichokufa kwenye maisha yako, kwa sababu alinunua nafsi yako, damu ya Yesu imekomboa nafsi yako, umekuwa mtu mpya tena. Bwana akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli. Go and succeed in the mighty name of Jesus. The name Jesus has power. The name Jesus has mandate. The name Jesus can create anything in your life. I create new things, new life, new creativity in the mighty name of Jesus. Thank you, Jehovah Way. Asante kwa ajili ya upendo wako. Hebu anza kumpigia Bwana Yesu makofi. Makofi mengi sana. Thank you, Jesus. Endelea kumpigia makofi. Endelea kumpigia makofi. Endelea kumpigia.
Makofi, endelea kumpigia makofi. Yes Lord Jesus, endelea kumpigia makofi, endelea kumpigia makofi. Unajua unapoendelea kumpigia makofi, kuna nafsi zinaondolewa, zinarudishwa, zinakombolewa. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi, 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 makofi. Pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Na walipokuwa wakiendelea kumwimbia na kumwimbia nyimbo za tenzi, nyimbo za kusifu, pakatetemeka, gereza likaachia wafungwa, vifungo vikaachia wafungwa. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi. Thank you Jesus. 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 You are free. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. You are free. You are free. You are free. You are free in the mighty name of Jesus. Utaanza kuona vitu katika hali ya kiungu. Utaweza kupata maarifa mapya, utatengeneza vitu vipya. New ideas zimeingia ndani yako in the mighty name of Jesus. Go and succeed. Go and succeed. Go and succeed in the mighty name of Jesus. Put your hands together for Jesus. Asante Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza kukaa pale ulipo. Tunamshukuru Jehova Wede. Tunamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wake na upendo wake katika maisha yetu. Amen. Tumekuwa watu wapya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasikia kabisa sha, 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 sha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hata wale waliokuwa wamekusanyika kwenye ule nyumba ya Mama Mariam wakiomba Mungu amkomboe Petro gerezani. Unajua walikuwa wakiendelea kuomba tu. Hata yule kijakazi alipowaletea taarifa, jamani, Petro amewekwa huru, Petro ndio anayegonga mlangoni, bado hawakuendelea kuamini. Ina maana wengine walikuwa wanamsikiliza mjakazi, wengine waliendelea kuomba, endelea kuomba. Whether you believe or not, you are free in the mighty name of Jesus. That is what I know. You are free kwa sababu sikujituma, mimi ni mtumwa tu niliyetumwa. Kwa hiyo nimetumika kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. So you need to believe it in the mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.